Kweli mmefanya tendo zuri na tendo la kuigwa na watu wengine. Mlitoa ahadi wakati Mheshimiwa Waziri wetu wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa alipokuwa anazindua mavazi haya. Mlitoa ahadi ya kwamba mtatoa mavazi haya kama ishara ya upendo wenu na ishara yenu kwa kumjali Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kuwa mmefanya hivyo, mlijua kabisa Mheshimiwa Rais hataendesha pikipiki, lakini ishara ya upendo wenu kwake mkaamua kwamba mtampa sehemu ya mavazi ambayo nyinyi huwa mnayavaa ili na yeye akikaa akiweka nyumbani aone anayakumbuka. Niwahakikishieni kwamba kwanza nimeyapokea, lakini pili nitayapitisha kwa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert John Chalamila ili aweze kuyafikisha kwenye himaya ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa niaba ya serikali naomba niwashukuruni sana. Niwashukuruni sana kwa upendo wenu ambao mmeuonyesha kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini na ninyi mmeonyesha kwamba namna gani pia mnamjali. La tatu ambalo mmekuwa fundisho kwa vijana wengine kwamba kile mnachopata mmeenda kujali na mikoa mingine. Na mimi niwapongezeni sana kwa kufikiria kwamba uongozi huu na katika kipindi chenu ni lazima muangalie na mikoa mingine ili waweze kufanya na kufanikiwa kama ninyi ambavyo mnaendelea kufanikiwa. Niwahakikishieni kama serikali tutaendelea kushirikiana pamoja na shirikisho kuona yale malengo ambayo tumejiwekea tunaenda kufikiwa. Kwa nini tunaamini kwamba mavazi haya, lakini pia na sisi kuwaunga mkono shirikisho pamoja na waendesha bodaboda na bajaji, tutaenda kuhakikisha kwamba tunaongeza ajira kwa vijana wengi Tanzania. Katika wilaya yetu tuna vijana zaidi ya 200,000 ambao wanaendesha bajaji na bodaboda ambao wamejiajiri wenyewe. Lakini la pili, tunaenda kupunguza uhalifu kwa kiwango kikubwa sana. Watu wengi watakuwa wamevaa majaketi haya, watu wengi watakuwa na utaratibu wa kimaisha, lakini pia katika familia zenu. Hivyo uhalifu utapungua kwa kiwango kikubwa sana. Lakini jambo la tatu ni kwamba unadhifu katika hili jiji la Dar es Salaam. Huwezi kuendesha bodaboda ukawa mwingine amevaa rangi hii, mwingine amevaa hivi, mwingine amevaa hivi. Lakini mtakapokuwa na uniform za aina moja, then nyinyi madereva au maafisa usafirishaji mtakuwa nadhifu, lakini pia watu watawahakikisha. Jambo la tatu ni kwamba mnaenda kukuza uchumi wa nchi yetu. Unakuwa mnalipa kodi, lakini mnalipa LATRA kama leseni, mnalipa maeneo ya maegesho, lakini sambamba na bodaboda zenu au vipando vyenu vinakuwa tayari viko kwenye utaratibu unaofaa. La nne ni kwamba hata ile jamii ambayo inafanya kazi pamoja nanyi, ambao mnawaleta maofisini wakati fulani au mnatumwa, watakuwa na uhakika na ile biashara ambayo anaifanya, kwa sababu tayari kama mwenyekiti hapa, namna ulivyopendeza, atakuwa na uhakika huyu mwenyekiti hata nikimwambia nipelekee milioni 5 benki, kwamba ana uhakika ile fedha yake benki inafanyaje, inafika, kwa sababu wewe tayari umeshatambuliwa. Niwahakikishieni sisi kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tutaendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba tunatengeneza database ya uhakika ya madereva wa bajaji pamoja na bodaboda katika jiji letu la Dar es Salaam. Niwahakikishieni kwamba tutakwenda kuhakikisha tunawasajili madereva wote wa bodaboda na madereva wote wa bajaji katika eneo letu. Wito wangu kwa wafanyabiashara wote na taasisi mbalimbali za kibiashara, tuje tuanze kutangaza pamoja na ndugu zetu hawa madereva wa bodaboda, kwa maana wanaweza kutumia majaketi haya kama sehemu ya matangazo. Matangazo haya yanaweza yakafika kila kona ya mkoa wa Dar es Salaam na maeneo mbalimbali Tanzania. Ni wasihi na kuwaomba, tumetangaza kwenye mipira, tumefanya jambo jema sana. Tumetangaza barabarani kwenye billboard, tumefanya jambo jema sana. Tumetangaza kwenye magari na kwenye vituo mbalimbali, tumefanya jambo jema sana. Lakini tutafanya jambo jema zaidi tutakapokwenda kutangaza na vijana wetu wa bodaboda. Tutakuwa tumeenda kusaidia ajira kwa vijana wetu, tutakuwa tumeenda kuwavisha vijana wetu majaketi haya mazuri, tutakuwa tumependezesha jiji letu la Dar es Salaam, lakini pia tutakuwa tumeunga jitihada za mkono wa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kuhakikisha watu wetu wanajiajiri wenyewe na sisi tunawajengea mazingira mazuri. Hivyo ninyi kama wafanyabiashara mtakuwa mmeunga mkono jitihada za serikali za kujenga mazingira mazuri ya vijana wa bodaboda katika mkoa wa Dar es Salaam.
Kwa majina anaitwa Saidi Kagomba Chenja, ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya bodaboda na bajaji ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Tuko hapa katika ofisi ya Mheshimiwa DC mkuu wetu wa wilaya ya Ilala Bwana Edward Mpogolo. Tumekuja hapa kama tulivyokuwa tumezindua zile uniform zetu ambazo za maafisa usafirishaji bodaboda na bajaji ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini pili zitakwenda mikoa mbalimbali. Kwa hiyo la kwanza tutaanza kumkabidhi hizi uniformu ambazo ziko katika mfuko, ziko uniform 5 ambazo hizi tunamkabidhi kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumeona tuje tukabidhi hizi uniformu kwa sababu tuna upendo wa dhati kwa mama, lakini katika sekta yetu ya usafirishaji tumeona maelekezo yamekuwa mazuri na tunafanya kazi zetu bila kugubuziwa. Na lingine tuna furaha sana kwa sababu hata kwenye mapato, pikipiki ya magoni bajaji tulikuwa tunalipa mapato kiasi cha shilingi 180,000, lakini baada ya kulia kwa serikali tumeona Mheshimiwa Rais katoa maelekezo na tumepunguziwa pale 60,000. Kwa hiyo mapato tunalipa shilingi 120,000. Kwa hiyo ni pongezi kwake na tumeona upendo wa dhati kwetu sisi maafisa usafirishaji. Kwa hiyo nakukabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya hizi uniformu umpelekee Mheshimiwa Rais na umwahidi kwamba 2025 tuko pamoja katika jambo lolote la kiserikali, na vile vile tunamshukuru sana kwa kuona umuhimu wetu kama maafisa usafirishaji. Tutakuwa tuna uniformu hii hapa ambayo ya Geita, tuna uniformu hii hapa nafikiri ya mkoa wa Arusha, tuna Kilimanjaro na Arusha ile, lakini tuna uniformu hii hapa ya mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Ruvuma kama unavyoona Mheshimiwa DC. Tunamaliza. Tuna uniformu hii hapa ya mkoa wa Tabora, lakini tuna uniformu hii hapa ya mkoa wa Manyara. Lakini na mwisho kwa kumalizia tuna uniformu hii hapa ya mkoa wa Lindi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hizi ni uniformu ambazo zitakwenda mikoa hiyo tulioitaja, na sisi Dar es Salaam kama unavyoona tuna zile uniformu zetu ambazo mlizindua wewe na Mheshimiwa Waziri. Hii ndio kazi tunaendelea nayo, lakini vile vile kama maafisa usafirishaji tunakuja na muonekano wa sasa ambao ni muonekano ambao utakuwa nadhifu. Vile vile pindi mwenzetu atakapopata ajali sehemu yote ajulikane anatoka kituo gani. Lakini vile vile tunaondokana na ile adha ya kuonekana maafisa usafirishaji kama tunatumia pikipiki ambao wenzetu wanatumia si kwa lengo la kufanya biashara ya usafirishaji, wanatumia pikipiki kwa lengo la kufanya uporaji kama vile vishandu au nini. Kwa hiyo hizi zitatutofautisha vizuri sana, tutakuwa tunajulikana wa wapi. Kwa hiyo inakuja kutujengea imani kama unavyoona kwa mfano watu wa pale Lumumba ambao wanabeba spare, wanabeba spare pale na wanapewa zaidi ya milioni 10, 15, wanafikisha salama. Kwa hiyo tukiwa na hii tunazidi kujenga sana uaminifu kwa abiria wetu ambayo wanatukodi, lakini vile vile hata kwa wale wenye maduka ambao wanafanya sasa kuuza vitu mitandaoni kuwapelekea wateja. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa DC kwa kukabidhi hizi uniform, tufikishie kwa Mheshimiwa Rais.